Mchezo wa kesho kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans utakuwa ni mchezo mgumu by the way, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zimefanikiwa kusajili vizuri. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, na ukiangalia katika mechi takribani tatu za mwisho matokeo hayakuwa kwa upande wao. Kwa hiyo naamini kuelekea mchezo wa kesho tunakwenda kuishuhudia dabi ya kitofauti kidogo, japo hata sasa hivi ukiniuliza ukaniambia bwana nani ambaye kesho anakwenda kupata matokeo ushindi, nitakwambia ni Yanga. Kwa nini Yanga? Ukiangalia squad ya Yanga ni tofauti na Simba. Yanga wamekaa kwa muda mrefu sana kwenye kikosi chao, wanafahamiana, wana mwalimu ambaye anawafahamu wachezaji wake inside out, anajua dakika ya ngapi nisipopata matokeo, nimkiingiza mchezaji fulani basi na kwenda kutengeneza mazingira rahisi. Kwa hiyo naamini Young Africans kama ni kwenye asilimia ukizigawanya, basi Yanga watakuwa kwenye asilimia 60, alafu Simba watakuwa kwenye asilimia 30, alafu 10 zitakuwa ni kwenye sare. Mchezo wa kesho utakuwa na asilimia ndogo sana ya kutoa sare kwa sababu timu zote zinaonekana ziko vizuri, na leo kwenye press conference kama ambavyo tuliwasikia makocha walivyosema, timu zao ziko sawa. Miguel Gamondi amejaribu kugusia tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata majeraha ambayo pia sio makubwa, ambayo hawezi yakaleta damage yoyote. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, lakini so far so good, Young Africans bado ana ile nafasi ya kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa kesho, na Simba wanaweza wakawa kama ni second team. Yanga kama ambao tuliona katika mchezo uliopita, mchezo wa kwanza ambao walikutana katika fainali ile ya ngao ya hisani, Simba wanaweza wakatengeneza mazingira magumu kwa Yanga, lakini still hawawezi kuwasumbua sana Yanga kama Yanga wakihitaji kupata matokeo. Yanga wana wachezaji wenye quality kubwa, wana mwalimu mwenye ubora wa hali ya juu Miguel Gamondi hapa tunamzungumza, lakini pia wana confidence ya mechi zilizopita. Walikutana msimu huu kwenye michuano ya ngao ya hisani wakafanikiwa kupata ushindi Simba, amini Yanga, lakini pia walikutana msimu uliopita Young Africans walifanikiwa kupata ushindi mkubwa tena kwenye michezo yote miwili. Utakumbuka mabao 7 yale kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo naamini Yanga wanayo hiyo confidence na kuelekea mchezo wa kesho wako kwenye position nzuri, japo sasa haitakiwi kuwapa arrogance. Unajua yes, unapata confidence lakini hutaki kuwa na arrogance, hutaki kuwa na hali ya ujivuni kwamba namuweza Simba, naweza nikamfunga muda wowote. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri, lakini mpaka sasa hivi asilimia kubwa za ushindi as Omar Bula ukiniuliza mimi sasa hivi nitampa Young Africans. Simba wamekuwa wanasuasua. Kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaingia vile. Kwa mfano mimi leo hii ukiniuliza mchezaji kama Joshua Mutale, naona kama ni mchezaji ambaye Simba walipoteza pesa. Yaani ni mchezaji ambaye hata mimi mtoto wangu leo hii mwanangu nyumbani na uhakika nikimvalisha jezi, nikimvalisha viatu anaweza akacheza kama Joshua Mutale. Ni mchezaji ambaye anacheza katika position ngumu ama position vital kweli kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini uwezo wake ni wa kawaida mno. Hata mimi Omar Bula, mchambuzi, mwandishi wa habari, naweza nikawa na performance kubwa kuliko Joshua Mutale. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri. Deborah Fernandez Mavambo, by the way, one of the best midfielders kwenye nchi yetu sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia yupo mchezaji kama Augustine Okejepha, ni mchezaji ambaye ana ambition, umri mdogo kutoka Nigeria, ana ambition ya hali ya juu, ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi anakuonyesha kwamba anaitaka game. Lakini pia wapo wachezaji wengine ambao wamekuwa na performance nzuri. Abdulrazak Hamza ambaye by the way aliumia, lakini kinachozungumzwa na watu ni kwamba kama alijivunja hivi ili acheze mechi ya dabi dhidi ya Young Africans. Alijivunja kwenye timu ya taifa kule ili aweze kupata nafasi ya kurejea kwenye kikosi cha Simba na kucheza katika mchezo wa dabi. Ila so far so good. Naamini mchezo utakuwa mzuri na timu bora ambayo itajiandaa ndani ya dakika 90 ndio ambayo itapata matokeo, lakini kwenye mizani, kwenye uhalisia, Young Africans ana nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo ya ushindi kuliko Simba. Bana, kikosi cha Young Africans wamepokea barua nyingine kutoka shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na ni katazo la kusajili na kulipa faini ama fidia kwa kikosi cha Bechem United ya nchini Ghana, ambapo ilikuwa inahusiana na deal la mchezaji Augustine Okra. Lakini jana tarehe 17 ilitoka taarifa nyingine kutoka FIFA kuhusiana na Yanga kuhimizwa kumlipa aliyewahi kuwa mchezaji wao Hafidh Konkoni Hafidh Konkoni ambaye alishawahi kuhudumu katika kikosi hicho, naye pia ambaye huyu ni raia wa Ivory Coast, naye imekuja taarifa ya kwamba Young Africans wanatakiwa wamlipe, na imekuwa ni miongoni mwa matukio ya madeni after madeni after madeni kwa kikosi cha Young Africans. Ninachokiona ni kwamba Young Africans wanajidhalilisha, wanajitia dosari kwa sababu ni timu ambayo inasifika kwamba inafanya vizuri ndani ya uwanja. Viongozi wake wakina Engineer Hersi na makamu wake wa rais Arafat Haj wamekuwa wakisifika kwa utendaji mzuri wa kazi, lakini hizi dosari sasa ambazo kila siku, kila wiki, kila mwezi unakutana na taarifa kwamba Young Africans wamefungiwa, Young Africans wanadaiwa, Young Africans wamefungiwa tena, Young Africans wanadaiwa, imekuwa inawaondolea wao hali ya uprofessional. Unajua professional club mara zote inaenenda katika misingi ya kifootball. Unapotaka kuvunja mkataba na mchezaji lazima uhakikishe umeandaa malipo yake stahiki, ili mradi hata mchezaji anapoondoka kwenye kikosi chako kila kitu chake kiwe kimekwenda sawa. Lakini kwa Yanga inaonekana haiko hivyo, wamekuwa wakiendesha mambo yao mengi kihuni, kiselasela, kwa sababu inaonekana ni kwamba wanavunja mkataba, wana terminate contract, then mchezaji unarudi nyumbani wanakuambia tutamalizana na wewe. Kwa hiyo ni mambo fulani hivi ambayo yamekaa kiuni. Unapojitengenezea mazingira ya kwamba sitaki kuendelea na mchezaji huyu, basi hakikisha pia umetenga fungu kwa ajili yake kwamba bwana, hili ndio fungu lako, kwa sababu sikuhitaji kwenye timu yangu, basi hiki ndicho ambacho nitakulipa. Na pia unavyotoka kwenda kusajili mchezaji lazima uhakikishe unaheshimu mkataba wa mchezaji husika, kwa sababu deni ambalo lipo kwa kikosi cha Bechem United, ambapo ukijumuisha na fidia ambayo wameambiwa lipe FIFA ni inakuja kama kwenye US dola 100,000. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza kwa kikosi cha Yanga, unakwenda mpaka nchini Ghana unafanya usajili, alafu at the end of the day bado unakuwa haulipi kwa wakati kile ambacho mlikubaliana kulipa. Kwa hiyo naamini Yanga wanaweza wakafanya vizuri zaidi, they can do better kwa sababu ni timu bora, ina viongozi wazuri, lakini hizi kasoro ndogo ndogo, by the way tunaweza tukaziita ndogo, lakini sio kasoro ndogo kiasi hicho, ni kasoro ambazo zinawaondolea kabisa ile level of professionalism ama inawashushia. Kwa hiyo naamini ni wakati sahihi kwa Yanga kujitathmini na kuweza kuclear hizi kasoro ama itilafu ambazo zimekuwa zikiwatia uongozi wao na klabu kwa ujumla.